Yani okay, nina buku nitakupa ukituambia hilo sehemu ni ipi. Basi tufanye 10,000.
Maanake we kakaangu. Ujue kwanza hiyo sehemu ni tamu kwa sababu gani nataka ujue.
Tuambie iwe ni siri. Huyo mwenyewe asikie. Sio ameweka headphone kwenye sikio.
Subiri kakaangu, hapa tuko live. Eh?
Hamna hicho kenyewe akipostiwa, yani tunaweka pembeni maana si unasikia swali lenyewe hili. Hello everybody here, you can call me Nitro Bera on B Mamba TV. Nyuma kamera niko na mwanangu Jordan. Oya, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi kwa haraka. Ebana, leo tuna kipindi fulani hivi amazing sana, ni kama vile surprise. Ebana, kuna mdada tutamuita ambaye nikizani kuna maeneo unayaona hapa, tuko maeneo ya Kariakoo. Saloni zipo nyuma huko na kuna mdada tutamuita. Ebana, mdada mwenyewe atakayepita yoyote hapa tunamuita au vipi? Aha, ngoja kwanza, kuna mdada anakuja. Kuna mdada anakuja. Ngoja kwanza tubonge na wewe. Tunatembea kama hivi. Ni maswali kama ya kizushi kizushi, ila ni siri yako au vipi mteja? Oya, vipi? Kama Unaitwa nani?
Kama da. Vumi.
Vumi.
Ndio.
Unatokea?
Zone ya 14 hapo.
Zone ya 14. Wewe ni Mkongomani au Mrundi?
Mkongomani.
Wewe ni Mkongomani. Sasa sister, kuna maswali nataka nikuulize kama unaweza ukawa hivi upo tayari kabisa kunijibu?
Maanake ikiwa mbaya sikujibu.
Ah, sikiliza kwanza, ni nataka tu unijibu, yani unijibu kwanza, nataka kwanza uwe tayari kwanza kunijibu.
Ndio.
Upo tayari?
Ndio.
Sasa dada, wewe si upo hapo mzima kabisa upo?
Ndio.
Sasa sehemu gani ambao waga ni tamu kwenye mwili wako? Naomba utuonyeshe tu, yani utuonyeshe ile sehemu ambayo waga ni tamu kwenye mwili wako, ile sehemu ambayo mimi sijui, ila sasa nataka unionyeshe ni hapa au ni hapa au ni huko, yani nataka unionyeshe.
Mimi kama mimi vile sina jibu ya kutoa.
Ha?
Sina jibu ya kutoa.
Ah, kwa nini sasa? Yani si kitu kamili, ila kuna sehemu waga ni tamu kwenye mwili wa mwanamke au vipi?
Sijui kama ipo.
Ah, dada unaboa ujue. Naomba utujibu tu. Hivi sasa sehemu gani ambayo waga inanuka kwenye mwili wako?
Sijui.
Haujui kwa nini? Naomba tuambie basi sehemu gani ambayo waga ni tamu kwenye mwili wako, yani ile sehemu ambayo wewe si una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 17.
Una miaka 17?
Eh.
Sasa naomba utuambie basi sehemu ambayo waga ni tamu sana kwenye mwili wako, hata mwanaume akija, sio tamu eti ya chakula wala nini, yani waga kuna sehemu fulani hivi ambayo waga ni tamu sana kwenye mwili wako, ni sehemu ipi labda?
Mimi sijui kama ni sehemu ipi wala hiyo sehemu sifahamu.
Ah, uifahamu kabisa?
Ndio.
Kwa nini hauifahamu? Mbona nilivyokuuliza ulikuwa kama vile umestuka hivi, ulistuka nini sasa kama huifahamu?
Sasa hivi wataweza kukuuliza kitu. Sasa hivi bado hujakuwa na kitu kichwani mwako, unaistuka kwanza. Ndio na mimi nilistuka vile.
Maana kuna sukari, kuna nini, maana mimi nilivyokuambia kitu kitamu wewe ulistuka sana. Yaani naomba utuambie, tusirefushe mada iwe kubwa sana, naomba uniambie kitu kitamu kwenye mwili wako. Yaani kile kitu ambacho yani hata boyfriend wako akikugusa yani utuambie tu tujue, tuseme tu, yani tusaidie tujue sehemu gani ambayo waga ni tamu, maana hata wateja wanataka wajue au ndugu zangu wanataka wajue huko mtandaoni. Sasa uniambie sehemu ambayo waga ni tamu. Naomba basi niambie, nisaidie dadangu.
Mimi kakaangu sijui. Siwezi kudanganya, sijui kakaangu, sijui kweli.
Wewe si mwanamke lakini?
Eh.
Una miaka mingapi tena?
17.
17 kabisa unashindwa kwa nikuvue kwanza kofia lako maana nataka nikuone. Ah, kumbe mrembo kumbe. Kwanza. Sasa tuambie sehemu ambayo waga ni tamu sana kwenye mwili wako. Maana mrembo kama wewe unajua unafuatiliwa na wanaume wengi, handsome boy, wanao yani wengi wenye jina kali kali. Sasa naomba utuambie, maana hapo ulipo hivi bado wewe bikra?
Unaniuliza swali ambayo siwezi
Hamna, wewe unaweza, kwani wewe hujui bikra? Unacheka nini? Sasa unaanza kuboa sasa.
Maanake kakaangu unaniuliza maswali iko juu ya uwezo wangu.
Hamna bana, tuambie tu kidogo, yani kama wewe ni bikra au vipi?
Mi maanake hayo yote maswala mimi siyajui kama nini kama.
Bana, sikiliza sasa. Si tuko si wawili, hakuna anayesikia. Ni mimi na wewe tu. Uniambie tu wewe bado bikira, si siri ama ikinaigezia wewe bado bikira.
Maanake mimi kakaangu siwezi kuficha. Mimi sijui.
Haujui nini sasa?
Sijui hivyo unayoniuliza.
Sasa vipi, wewe hujawahi kuwa na mwanaume kwenye mahusiano labda?
Ninao kwa lakini.
Lakini nini sasa?
Tungali kwanza tunasoma.
Sasa mimi nimeuliza tu yani uko na mwanaume kwenye mahusiano?
Nimekujibu ndio.
Sasa mimi sijakuuliza ya kwamba bado nasoma au vipi, mimi nauliza tu.
lakini
Maana anayesoma saizi yupo shule, sasa wewe nashangaa upo sokoni.
Ni wakati wa likizo.
Wakati wa likizo. Basi poa, kama kwenye likizo yani kuna mambo waga yanatendeka. Sasa naomba uniambie basi sehemu ambayo waga ni tamu au sehemu ambayo mwanaume akikugusa ni unasikia ni raha fulani hivi. Waga ni ipi hiyo sehemu?
Hiyo sehemu mimi sifahamu.
Dada unaboa sana unajua. Ila jina lako nani nimelisahau tena.
Vumi.
Umetuboa sana Vumi. Yaani kutuambia tu sehemu ambayo waga ni nzuri kwenye mwili wako tu unaboa kama hivyo mwanangu au vipi?
Mimi nimeshakwambia mimi sijui kakaangu kama ni sehemu. Manake sielewi.
Hauelewi. Wewe umetoka Kongo siku hizi mbili tatu nini?
Hamna.
Wewe ni waomu kabisa?
Eh.
Mbona kama sio mjanja sasa, maana swali lenyewe ni simple sana.
Manake mtu kujibu njoo ni mjanja.
Yaani swali lenyewe wapi yani ambako waga ni kutamu sehemu hii hapa au hapa. Unatuonyesha tu yani una touch yani unafanya hivi au vile. Yaani unatuonyesha tu sehemu ambao waga ni tamu ni hiyo hapo au hiyo. Basi tu tunataka tujue. Yani okay, nina buku nitakupa ukituambia hilo sehemu ni ipi. Basi tufanye 10,000.
Manake wewe kakaangu. Ujue kwanza hiyo sehemu ni tamu kwa sababu gani unataka ujue?
Mimi si yani waga nasikia sikia sasa hiyo sehemu na mimi natakaga nijue ipo sehemu gani kwenye mwanamke, maana wanaume wenzangu ndo waga wananiambia eti waga kuna sehemu tamu kwenye mwili wa mwanamke. Sasa hiyo sehemu mimi waga sijui. Sasa ndo nataka nijue.
Sijui kakaangu.
Unaboa sana unajua. Yani una kitu cha kutuambia lakini kama vile unaboa afu unajua dakika zinaenda hizo juu tu. Tuambie tu yani like simple. Mimi waga yani kwenye sehemu fulani ambayo waga yani akinigusa au akifanya kitu fulani waga kuna utamu unatokea. Sasa hiyo sehemu hiyo waga ni wapi? Yani utaoneshe ni hivi tu, yani hivyo. Yani kama hivyo tu. Au kama ni hapa unaona yani hivyo tu.
Sasa kakaangu nikuulize swali. Hivyo wewe utaweza kuongea kitu ambacho ufahamu?
Hicho ambacho nakiongea mimi najua unakifahamu, maana wewe tayari ushakuwa mkubwa. Mimi bado mtoto kwako.
Kwa sababu gani mtoto nauliza maswali makubwa kuzidi mtu mzima?
Hapo unaanza kuniboa. Sasa mimi kwa sababu nataka nijue.
Si ndio na mimi nimekuuliza, umesema wewe ni mtoto. Sasa mimi nakwambiaje? Kwa sababu gani wewe mtoto ulize mtu mzima maswali ya maana yake inampita tena mtu mzima?
Shega, ngoja nikujibu. Wewe si mtu mzima? Na mimi si mtoto? Hivi yani ambaye waga anaanzaga kuzaa mtoto ni nani?
Mama.
Na mama ndo si ndo waga ni mkubwa kwa mtoto au vipi?
Ndio.
Sasa mtoto akitaka kujua kitu, kwa mfano baba hayupo, atamuuliza nani?
Atamuuliza mama.
Kwa sababu ndo mkubwa.
Ndio.
Sasa mimi si ndo mtoto anakuja kuuliza wewe mkubwa ili nijue. Nataka niambie yani. Tuambie iwe ni siri. Huyo mwenyewe asikie. Sio ameweka headphone kwenye
Hapa tuko live.
Hamna hiyo hichi kenyewe akipostiwa yani tunaweka pembeni maana si unasikia swali lenyewe hili. Sasa sehemu ipi?
Sehemu kaka mimi gisi nilivyokuambia hapo awali sifahamu na kweli sifahamu.
Sasa kwa nini kwa hivi kuna yani kila vijana hapa wanajua kilichomo ndani ya mwanamke. Kwa nini sasa sote tunavaa nguo na kati kila mtu anajua kilichomo ndani wewe unajua kilichomo ndani yangu na mimi najua kilichomo ndani yako. Kwa nini sasa tumevaa nguo? Wakati watu wangekuwa tu wanatembea tembea zao uchi tu, wanatembea zao tu ili mradi mimi si najua ambacho wewe unacho na wewe unajua ambacho mimi ninacho. Kwa nini sasa tunavaa nguo ovyo ovyo?
Tunavaa kwa sababu tujistiri.
Sisi tunajua kila kitu, sasa tujistiri nini na wakati tunajua kila kitu?
Tujistiri mwili wetu.
Kwa nini sasa? Mimi nataka nijue kwa nini sasa. Waga tunastiri nini? Maana hivi wewe si unajua kifua hichi. Si kifua hichi.
Kifua.
Na haya si ndo nini haya?
Sijui kaka.
Unaboa. Na huko chini waga kuna nini?
Huku chini sijui kama kuna nini, kama ni mapambo.
Okay, dadangu wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi niko hapo sokoni nauza mboga mboga.
Aha, sasa nilikuwa na kama vile ulikuwa unaelekea huko, ulikuwa unaenda wapi?
Walikuwa wananituma kidogo hapo ndio nitafute chakula.
Okay. Sasa hii si kofia yako hii ya?
Ndio.
Sasa ngoja nikuvishe kama hivi. Na kipindi jifunue kidogo hapo. Na kipindi chetu kitakuwa kimeishia hapa. Asante dadako kwa ukarimu. Yo, mimi hapa ni Tage Nitrobera on B Mamba TV. Niseme tu ulichosikia ndo hicho hicho. Okay, ngoja tu mimi nikwage, ila usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. Benze kamera niko na mwanangu Jordan. Okay, bye.